Kubwa kilichokutanisha mahali hapa ni kutoa pongezi. Sisi kama mashabiki wa Yanga tumeona sio vizuri ndugu zetu ukiongozwa na msemaji wetu ALI Kamwe, lakini upande wa digital manager Rivadinho na Alwatan wametimiza mwaka mmoja. Huu mwaka umekuwa ni mwaka wa kihistoria. Tangia wameingia madarakani, timu imecheza fainali, timu imeingia hatua ya makundi baada ya miaka 25. Kwa hiyo tukasema tukusanyike, tutafute lunch kwa ajili ya kuwapongeza na zawadi mbalimbali.
Na tunafurahi kuona vijana wetu wanapambania timu yetu na tunawaombea heri na baraka. Huu mwaka mmoja wametimiza, lakini wana miaka mingine mbeleni. Basi tuwaombee, tuweke katika maombi yetu.
Sisi kama On Fire kuna zawadi zao ambazo tumewaletea, na zile boxi syndrome ni taa za chumbani, na kila taa ina jina la kiongozi, na kuna Alwatan, Ali pamoja na Priva.
Ni group la Young Friends Forever. Sasa hizi tunakabidhi kwanza zawadi ile
Maokoto.
ya upendo kabisa. Tunasemaje?
Maokoto.
Maokoto. Anza na huyu hapa msemaji wetu ALI Kamwe.
Ndo mchango tayari.
Lakini kwa utaratibu tumesema tuna zawadi za aina tatu.
Zawadi zilizobaki, moja, rais wetu amewaandalia wote watatu trip ya kwenda Zanzibar, kuanzia tiketi ya boti VIP, sehemu ya kulala kwenye apartment, kula pamoja na tourism zozote ambazo mtazifanya ndani ya siku mbili Zanzibar. Tunaye mhasibu wetu ambaye ni Kendi the boss lady. Yeye amesema hivi, yes, kwa sababu ana duka lake liko Kariakoo, mwende dukani pale mkachague viatu vyovyote, na viatu vyake vya bei nafuu ni 200,000. Kwa hiyo nyie mtachagua viatu mnataka viatu gani. Zawadi nyingine, kama Yanga Friends Forever, kuna shopping ya nguo ambazo ni dada yetu rais anauza nguo, ni nguo ambazo zinatoka Uingereza ziko Zanzibar. Kwa hiyo kasema kwa niaba ya Yanga Friends Forever atawafanyia shopping hiyo ya nguo jamani. Baada ya kurudi kutoka Mwanza, kuna dina rasmi ambayo mmeandaliwa kwa ajili ya tawi hili, maeneo ya Akemi pale. Kwa hiyo tutapanga utaratibu mzuri, then tuende tukapate chakula cha usiku jamani.
Niwapongeze pia ambao mmeandaa hili jambo na mmechagua sehemu nzuri. Hapa mmekuja kwa shemeji yetu hapa. Shabu yetu iko wapi sijui.
Mimi ni Yanga damu. Haibadiliki hiyo.
Kwa hiyo tukupongeze sana Daesha kwa kutupokea.
Sasa umefika ule muda ambao tunaenda kushare keki kwa ajili ya mwaka mmoja kwa ajili ya viongozi wetu kukaa madarakani na kazi ambayo wameifanya. Kwa kifupi tunasema wameupiga mwingi. Kwa hiyo niombe hicho kisu kishikwe na watu wote watatu kwa pamoja. Jamani, tuimbe hata ile nyimbo yetu ile, leo leo ndo leo, leo kivumbi na jasho. Bwana, nimeambiwa taki yale kuku vizuri wewe.